Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Sasa ninakumbuka vizuri sasa kwamba kumbe ilikuwa ni 33:8 mpaka 9. Ukiendelea pale chini inanogesha zaidi na zaidi. Sasa mimi nilipoambiwa kwamba huyo ni Mungu amesema na wewe kabisa, kwa hiyo ikabidi niweke kitu hapa soma. Kwa hiyo nilipofika mbele za mkutano siku ile nimepewa nihubiri, nikamwambia mimi mnajua sio mhubiri wa siku nyingi, ila kwa kweli Mungu amenipa neno hili. Nikarudia kusema haya, alafu nikawaambia niwaombe tujitahidi kuwa wawazi. Tunapojua hili ni baya, tuwaambie watu hilo ni baya, kwa sababu usipomwambia mtu juu ya ubaya huwa anaofanya kabisa, unaona nafanya lakini husemi. Biblia inasema huyo mtu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake utadaiwa wewe. Unajua watu waliguswa sana toka pale, wakaanza kunipa kufundisha. Nikajua kwamba vitu vingine hatuviwezi tusipofunga na kuomba. Hili neno sijalisahau mpaka leo, mwaka 84 niliyookoka, na nafikiri neno hili limenizaa na kunifanya nilivyo. Mimi ningekuwa unafanya yasiyo, siwezi kukawia kukwambia, maana naogopa nisidaiwe damu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Barikiwe na Bwana. Kama kuna mwingine wa mwisho. Asante hata kwa sadaka zilizotolewa kwa ajili yako. Asante kwa kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa. Bwana, pokea sifa na shukurani Mungu wetu, kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwako. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunaomba usituache Mwokozi, ongea nasi taratibu kwa kadiri utakavyo, maana wewe ndiwe Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa na shukurani Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo.
Wakati mwingine utaanza kupiga hata miayo kwa sababu umemzoea mtumishi wa Mungu. Alafu haijalishi jamani, una kipawa gani au nguvu gani za kimungu, penye mazoea zile nguvu za Mungu hazifanyi kazi kabisa. Na ndio maana kwenye makanisa kama haya unaweza ukashangaa mlio wenye kanisa mpati muujiza, lakini akija mgeni kwa saa hana mazoea na mtumishi, ukashangaa anaondoka na ushuhuda mkubwa mkubwa, mpaka unashangaa. Lakini kuna mtu mmoja jamani, anaitwa Musa. Musa ilifika mahala ndugu zake wakamzoea kiasi kwamba hakuwa na mvuto wowote wala ushawishi wowote hata kwa dada yake. Dada yake alikuwa anaitwa Miriam. Yaani pamoja na kwamba Musa aliamuru nguzo ya moto usiku ikatokea na nguzo ya wingu mchana ikatokea, bado dada yake Miriam hakumwona kitu. Na matokeo yake huyu Miriam alimponda Musa juu ya ndoa yake. Sasa ukishazoea mtumishi wa Mungu, huyu Miriam alipata mateso. Alipata mateso kwa kumdharau kaka yake. Hapa pia naweza nikahisi kuwepo dalili ya mazoea. Kama na mazoea juu yangu yakome, kwa sababu ukinizoea hutapata kipya kwangu. Kwa nini? Unajua, mazoea huharibu njia ya huduma. Mazoea huharibu njia ya huduma ya wapakwa mafuta wa Bwana, ya wapendwa wao. Mazoea hukutoa mbele za uso wa marafiki zako. Lakini mazoea pia hukufanya hata familia yako ikuone kituko, mtu wa kawaida kabisa. Na Mungu humpinga na kumshughulikia asiyeenda kwa utaratibu. Ukienda kwa mazoea, Mungu atakushughulikia. Mungu hafurahii wewe kudai hujui, fahamu kwamba hakifai. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao mlikuwa mjasikia habari hizo, angalau mmeambulia kidogo. Sasa nataka niongee juu ya mazoea na upako. Upako kwa Kiingereza mliopita shuleni unaitwa anointing. Ile neema ya Mungu inayokuwa juu ya mtu, kushangaa kukuta waweza kufanya jambo ambalo kwa kawaida ya kibinadamu lisingewezekana, lakini kwa kuta limefanyika. Au mafuta yale ambayo Mungu anakuweka juu yako, hata kiasi kwamba mafuta yale, neema ile, upako ule, nguvu zile za Mungu, unashangaa zinaweza zikaambukia na watu wako. Niliwahi kuambia nguo niliyoivaa hapa, ukiivaa manake umevaa utu wangu. Na nikawaonya mnaponunua mitumba muwe waangalifu sana, kwa sababu mtumba unaovaa hujui aliye.